Yes, jina langu ni Maunga Junior na kukaribisha mwanamichezo popote pale ulipo tuweze kuangaza yale yote ya kimichezo ambayo yamejili kutokea sehemu tofauti tofauti. Wewe tunajua kwamba jana Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika dimba la Majaliwa huko mkoani Lindi Ruangwa. Mambo yamekuwa mengi sana, ndo kitu ambacho sisi Mpenja TV tumewiwa kumtafuta Dulla the Heavyweight tuweze kuzungumza mambo mbalimbali, aweze kutupa tathmini ya dakika 90 za mchezo huo. Dulla, uko vizuri?
Yes. Ah, niko fresh ndugu yangu. Anasemaje?
Bwana, kitambo sana.
Ya, unajua hapa ni nyumbani eh?
Ndio.
Kwa hiyo nikipata nafasi kama hivi huwa napenda kutembelea.
Bwana, tuzungumze michezo sana. Bwana, jana mnyama Simba alikuwa dimbani. Nataka tujue neno kutoka kwako. Cha kwanza, mchezo ulikuwa wa namna gani?
Yeah, of course mchezo ulikuwa mzuri, umenielewa, na umekuwa na kila mtu ana maoni yake kulingana na jinsi ambavyo ameuona.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine waliona kama mchezo umepoa sana, especially baada ya mabao mengi kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, na jana Simba wamefanikiwa kupata penalty tatu, ambayo ndo unakuwa mchezo ambao umezalisha penalty nyingi zaidi kwenye ligi kuu, umenielewa?
Ndio. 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 Yeah.
Ya, lakini overall Simba walikuwa na mchezo ambao ulidominate zaidi, na especially baada ya kuwa na red card ya Derrick Mukombozi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu Namungo walikuwa wapo pungufu na mwalimu Juma Mgunda alishakuja na structure yake ambayo ilihitaji kuwa implemented na wachezaji wote.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba kupungua kwa mchezaji kukapelekea Simba kushika mchezo zaidi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni wa Simba zaidi kudominate, na Namungo walikuwa wanazuia muda mwingi wa mchezo, na kama nilivyosema wamekuwa affected na red card, lakini by the way mchezo ulikuwa ni mzuri na Simba wamecheza katika namna ambao wamezoea kucheza.
Tuzungumze kuhusiana na hiyo penalty ambazo umeweza kuzungumza. Mambo yamekuwa mengi, kila mtu akatoa tathmini yake, wengine wakisema kwamba hazikupaswa kuwa penalty. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu, zile penalty ambazo Simba wamezipata tatu katika mchezo mmoja na kuwa mchezo wa kwanza katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuzalisha penalty nyingi, kwa jicho la kiuchambuzi, zile ni penalty za halali ama ni vipi?
Of course zile penalty zote mimi kwa upande wangu kwa nilivyoziangalia kulikuwa kuna migusano katika matukio yote. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna unajua, lakini mara nyingi penalty ni kitu ambacho kinakuwa controversy, yani lazima kiwe kina mijadala, kiwe kina muda wa kuzungumzika, lakini ukijaribu kufuatilia utaona kabisa Namungo jana ni kama walikuwa na ile matumizi makubwa zaidi ya nguvu ambayo yalipelekea wao kufanya mistake katika kuzuia kwao.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa mfano hata ukiangalia ile penalty ya kwanza, Shomari Kapombe alivutwa kabisa, si ndio?
Yeah, yeah.
Sasa unapomvuta mtu ndani ya penalty box, manake unajaribu kumzuia asiende kuwin mpira ambao yeye yupo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwin.
Ndio.
Si unanielewa? Lakini kuna penalty nyingine ambayo aliweza kuwin. Unajua Shomari Kapombe ameshawin penalty 4. Umenielewa? Ndani ya kikosi cha Simba penalty 4 amewin.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye usipokuwa naye makini kwenye zile runs zake anazofanya ndani ya box, matokeo yake ata win penalty. Na mgusano, yani unajua issue watu wanashindwa kuelewa. Issue sio penalty ina uzito gani.
Ndio.
Issue je, kuna tukio ambalo linasababisha penalty bila kuzingatia hilo tukio lina ukubwa gani? Contact ipo. Tunapima vitu viwili, si unanielewa?
Cha kwanza?
Cha kwanza, nani ana advantage ya kuweza kuwin ule mpira na ule mpira upo kwenye milki ya nani? Jambo la pili, wewe opponent unayekuja kunikabili mimi, je, umenikabili mimi personally au ulikuwa unajaribu kuwin mpira?
Ndio.
Ulikuwa unajaribu kuwin mpira, very nice. Je, umeuwin mpira? Hujauwin mpira, nimeuwin mimi, wewe umekuja umenipiga teke la mguu nikaanguka. Hiyo inatakiwa kuwa penalty, siwe penalty?
Penalty.
Sasa ndo kilichotokea.
Kwa hiyo kiufupi kwamba kwenye mechi moja kama tukio yametokea, referee kazi yake ni kutoa hata penalty 10.
Umeelewa? Penalty hata zikiwa 10. Mimi nimewaambia watu, huyu Elie Mpanzu katika mchezo wa Linafoot msimu uliopita dhidi ya FC Rennes ulifanyika Novemba 5, 2023, zilitoka penalty 4 na ndio ulikuwa mchezo ambao ulizalisha penalty nyingi zaidi kwenye Linafoot katika msimu ulioisha.
Ndio.
Umeelewa? Penalty 4 zilitoka. Maana FC Rennes walipata penalty 2, wakaziconvert zote mbili, na hawa Vita Club walipata penalty 2. Ingawa walishinda kwa mabao 3-2, lakini katika hizo penalty 2, moja ilikuwa converted na Jonathan Ikangalombo ambaye yupo Yanga, nyingine imekuwa converted na huyu Elie Mpanzu ambaye yeye alikosa, hakuiconvert, sorry, alikosa ile penalty, lakini alikuja kufunga bao la kawaida na kuisababishia timu yake kushinda ushindi wa mabao 3-2.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Watu wanabidi waelewe penalty haizuii, na hata historically nimeelezea kwamba kuna mechi ambayo iliwahi kuchezwa mwaka 1989 ambayo inashikilia rekodi ya kutolewa penalty nyingi zaidi tena ndani ya interview ya muda mfupi. Ilikuwa ni mchezo kati ya Crystal Palace na Brighton and Hove Albion mwaka 1989. Zilitoka penalty 5. Umeelewa?
Hapo data zinazungumza
Of course penalty 5 ndani ya interview ya dakika 27. Sasa wapi pamemzuia mwamuzi kutoa penalty nyingi? Umeelewa? Wapi pamemzuia mwamuzi kutoa penalty? Penalty zinatoka as long as umefanya makosa ndani ya penalty box.
makosa. Tukio lingine ni kadi nyekundu. Watu wanazungumza, kila mtu akizungumza yake. Wewe kwa upande wako, kadi nyekundu ambayo amepatiwa mchezaji wa Namungo, unahisi tukio gani ambalo wewe unahisi pale kwamba moja kwa moja unaungana na watu ambao wanasema kwamba haikustahili kuwa penalty au haikustahili kuwa red card, ama wewe unasimama kwa upande ilistahili kuwa red card kwa maamuzi ya mwamuzi?
Unajua lile tukio jana sijalala kwanza.
Ndio.
Yaani jana sijalala, unajua kwa nini sijalala? Jana nilikuwa natizama lile tukio, nimelirudia zaidi ya mara 60. Yaani nimelirudia, nimelizoom, nimelifuatilia.
Ndio.
Lakini pale mimi siwezi nikasema mwamuzi Jafet Smart alikuwa ana makosa au labda Leonel Ateba au huyu Mkombozi ana yani nashindwa kuelewa kwa sababu kuna engo siipati Azam TV.
Ndio.
Umeelewa? Kuna engo fulani nataka niione kwa sababu ukijaribu kufuatilia lile tukio watu waka review wataona kwamba kuna muda kama vile Ateba alikuwa kasimama fulani hivi. Yani kuna muda kama walikuwa kuna msukumano fulani ndani ya penalty area pale na nini, alafu baadaye kuna muda kama Leonel Ateba alikuwa kama kasogea hivi kwenye, kulikuwa kuna mkusanyiko wa watu.
Ndio.
Sasa pale kwenye ule mkusanyiko pale ndio tulikuwa tuna kitu tunataka tuone, kwa sababu baada ya ule mkusanyiko Leonel Ateba alivyosogea akaonekana kama amesimama afu kama anajaribu kama anamshangaa jamaa, ina maana kuna kitu kilifanyika.
Ndio.
Sasa hicho kitu mimi sijajua. Sasa baada ya mechi nikamsikia Jacob Masawe anazungumza, anasema walimfuata mwamuzi kumuuliza kwamba kwa nini ametoa red card.
Ndio. Kumuuliza. Red card.
Umeelewa?
Ndio.
Mwamuzi akasema Leonel Ateba alisukumwa. Sio, unanielewa eh? Sasa nashindwa kujua kwa sababu mwamuzi muda mwingine hana haki ya kuexplain kwa sababu hakuna sheria ambayo inamruhusu mtu kwenda kumuhoji mwamuzi. Kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya? Kwa sababu ya kulinda yale maamuzi ambayo waamuzi wamekuwa wakiyatoa. Na unajua muda mwingine matukio kama hayapo. Kwa sababu hata ukifuatilia ligi ya Spain katika mchezo wa Osasuna dhidi ya Real Madrid, umenielewa?
Ndio. Yeah.
Mwamuzi Jose Monteiro alimpa kadi Jude Bellingham kadi nyekundu ambayo hakukuwa na contact, hakukuwa na, lakini ni kama walikuwa wanazungumza kitu alafu ghafla akapewa red card ambayo ndio inaleta utata, kwa sababu kwa sheria za Spain kama ukimtukana mwamuzi au ukiminsult kwa namna yoyote, kuna bani ambayo inaweza ikakufanya ukakosa michezo kuanzia 4 mpaka michezo 12. Kwa hivyo sasa inategemea. Muda mwingine hizi red cards zinakuja katika kipindi ambacho zinaacha mijadala mingi, watu wanashindwa kujua, je, ile red card ilikuwa inalenga kitu gani?
Ndio.
Kwa sababu muda mwingine matumizi ya matusi au kumshika mtu sehemu ambayo inaweza ikamuaffect yeye mchezo au kama kumdhalilisha, si unanielewa, au kumfanyia kitendo cha ajabu, labda umemsplit, yani kusplit ni kumtemea labda mate au nini. Kuna vitu fulani ukimfanyia mchezaji mwenzio na mwamuzi akaona vizuri, possibly unakula umeme. Kwa hiyo sasa pale hii mimi nakuwa na ukakasi wa kujibu kwa sababu sifa yangu mimi siwezi nikajibu kitu ambacho sina uhakika nacho, sijui exactly nini kimetokea kwenye lile tukio.
Kwa hiyo kiufupi tukubaliane na maamuzi ya refari.
Mimi nimekubaliana na maamuzi ya referee kwa sababu kama aliweza kutoa penalty tatu, incidents ambayo ni nadra sana kutokea, na zile penalty zote kulikuwa kuna contact ambayo imeaffect moja kwa moja mtu anayemiliki mpira ndani ya penalty box asiweze kuwa na full effort ya kuweza kuwin ule mpira.
Ndio.
Tafsiri yake ni penalty, umeelewa? Na kama mwamuzi huyo huyo ameona kabisa, kwa sababu ile tukio ukijaribu kufuatilia, mwamuzi alikuwa mbali kidogo na eneo la tukio, lakini alikuwa na uhakika na kile anachoenda kufanya, kwa sababu kwanza alisimamisha kila kitu kilichokuwa kinaendelea, alafu akaenda kumpa kadi mtu ambaye amemkusudia katika umati wa wachezaji pale.
Ndio. Yeah. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na tuchukulie labda mwamuzi alikuwa na ajenda yake, asingeweza kutafuta tukio la ovyo ambalo linaonekana kabisa hapa nikitoa hii kutakuwa kuna minong'ono na maneno mengi, kwa sababu hata kama we ni mwamuzi ukishaona hapa hii penalty nikitoa au hii red card nikitoa, Bila sababu ya msingi, yani hakuna sababu yoyote.
Ndio.
Yani watu walikuwa wanacheza mpira tu ghafla umempa kadi, red card. Hamna kitu kama hicho. Sio kwamba naropoka, si unanielewa? Mimi nina facts zangu ambazo zinanifanya mimi kuamini kwamba Simba wana kila sababu ya kuweza kutoa taji msimu huu.
Evidence unazo.
Nitakupa mfano. Unajua timu ambayo inaweza kutoa ubingwa sio inaofunga magoli mengi tu. Hicho sio kigezo kikubwa sana.
Ndio.
Maanake hiyo timu ina viashiria vya kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji. Lakini ili uweze kuwa bingwa unatakiwa uwe na muunganiko mzuri. Timu inaposhambuliwa uwe na uwezo mzuri wa kudefend.
Yeah.
Timu inaposhambulia uwe una uwezo mzuri, at least conversion rate nzuri ya kuweza kuconvert nafasi ambazo unazitengeneza. Sasa ukijaribu kuangalia kwa upande wa Simba, umeelewa? Simba yenyewe ni timu ambayo kwanza inafanya vizuri kwenye michezo ya mikoani. Katika mchezo wa jana Simba ndo imeweka rekodi ya kupiga pasi nyingi zaidi kwenye mchezo wa mkoani kuliko timu yoyote katika ligi kuu. Umeelewa? Na before pia ilikuwa wao ndo wanashika hiyo rekodi, walipiga pasi 517 dhidi ya Fountain Gate ingawa waliweza kutoka sare ya bao 1-1. Umeelewa?
Ndio.
Na kabla hapo Yanga walikuwa wanauongoza kwa sababu dhidi ya Kagera Sugar waliweza kupiga pasi 510, si ndio? Lakini Simba wakaja waka overturn, sasa wameweka tali ya kupiga pasi 665 ambayo ni pasi nyingi zaidi kwa mchezo wa mikoani. Si unaelewa? Na wastani wao wa kumiliki mpira kwa asilimia 87 ndo unakuwa wastani mkubwa zaidi wa kumiliki mpira katika michezo yote ya ligi so far ambayo imeshachezwa.
Kwa hiyo hicho ndio kinachokupa kiburi kwamba Simba kuwa bingwa.
Umeelewa? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Nakupa tu picha, hiyo ni sehemu ya kwanza. Umeelewa? Sehemu ya pili, jana wale Namungo hawakupiga shuti lolote lililolenga lango katika mchezo mzima wa dakika 90. Mtu anaweza akasema ni kwa sababu amepewa red card. Ni kweli una hoja, lakini hiyo hoja yako inaweza isiwe na mashiko kwa sababu ule unakuwa ni mchezo wa tano. Simba wanakuwa hawapigiwi hata on target yao. Ina maana Kamara anapata clean sheet yake ya 15 pasipo kufanya save yoyote. Si unanielewa?
Yeah, ndio.
Na kukumbusha mchezo dhidi ya Tabora United wa kwanza, Simba wameshinda 3-0, Tabora hawakupiga on target.
Yeah.
Wakaja wakacheza na Mashujaa away, Mashujaa hawakupiga on target. Inakuwa mechi ya ukijumlisha na hii away ambao hawakupiga on target, inakuwa mechi ya pili ya away Simba wanamaliza game pasipo kupiga on target. Dhidi ya JKT Tanzania, JKT hawakuweza kupiga on target. Na dhidi ya Tanzania Prisons ambao waliweza kufungwa 3-0 KMC Complex pia hawakupiga. Ile ungeweza kumalizika na mechi ile bila timu pinzani kupata on target yoyote. Sasa imagine we timu kwenda tu kuishambulia kupata at least attempt inakuwa changamoto.
Yeah.
Umeelewa? Kwa upande wa Yanga wao, timu ambayo imeshindwa kupata attempt katika mechi zote ambazo wameshacheza 20 ni Tanzania Prisons peke yake.
Yeah.
Zingine zote at least zinafika golini na zinashambulia, na wamekuwa wakiconcede sana mabao. Kwa hiyo ukija uki narrate utagundua kwamba huyu Simba kuna viashiria fulani vya kuonyesha kwamba kama atakuwa serious anaweza akaweza kuondoka na chochote msimu
Viashiria. Mimi nitaka nimalize na hili hapa Dulla. Kitu gani ambacho ukikutegemea katika msimu wa mwaka 2024 2025, msimu ambao tupo, kitu gani ambacho wewe ukikitegemea lakini sasa hivi unakiona kipo kwenye ligi yetu?
ambacho sikukitegemea.
Yeah.
Of course sikutegemea kwamba Simba inaweza ikapata muunganiko wa timu kirahisi hivyo, lakini niwe muwazi, mimi kipindi ambacho Fadlu anateuliwa kuwa kocha wa Simba nilikuwa na wasiwasi naye.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho lazima niwe mkweli.
Yeah.
Yaani nilikuwa na wasiwasi naye kwamba CV yake haikuwa kubwa. Of course alikuwa kocha msaidizi Raja. Aliweka rekodi ya kutoa sare 9, aliwahi kushusha timu daraja. Sasa nilivyokuja kuona amechaguliwa na Simba mwanzoni nilikuwa na wasiwasi, lakini ameni surprise kwa sababu Simba ina flow na inacheza mpira fulani ambao ni mpira ambao unaonekana kabisa huu ni mpira ambao umekuwa structured kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji wanaelewa zile patterns, jinsi ambavyo timu ina build mpira kutokea eneo la nyuma kwenda mbele, jinsi ambavyo ma fullbacks wamekuwa waki contribute kwenye mabao mengi ya Simba, si unanielewa? Kama hivyo wanasababisha penalty. Unajua hata huyu Mohamed Hussein amesababisha penalty mbili dhidi ya Coastal na Dodoma Jiji.
Yeah.
Kwa hiyo ma fullbacks zile role yao wanapokuwa eneo la juu, alafu mawingers wanakuwa wanacheza zaidi kwenye eneo la creative zone, manake maeneo ya katikati ya uwanja. Inanifanya nione kabisa huyu kocha anastahili kupewa heshima. Umeelewa?
Na kitu gani kinakuchukiza katika huu msimu?
Kitu ambacho kinanichukiza katika huu msimu, ndugu yangu, niwe mkweli, mimi sipendi viashiria vyovyote vya ulainishaji wa matokeo. Si unanielewa? Zile kelele kelele kwamba hapa sio hivi, hapa kuna hichi, hapa kuna huyu, timu hii imepanga kikosi C, sio nini, na mimi vile vitu vinanikera sana. Na kama ningekuwa miongoni mwa watu ambao wanasimamia mpira, Ningeichukulia katika uzito mkubwa, lakini sina nafasi hiyo. Lakini kwa sababu umeniuliza, hicho ni kitu ambacho kinanikera. Sio kwa hizo tu. Lakini muda mwingine pia sijui ni vitu ambavyo tunatakiwa tuachane navyo kwa level ambayo tumefikia ligi yetu.
Yeah.
Kwanza kuwa displayed kwamba kuna matukio yanaonyesha kuna vitu vya asili asili, sijui kumwagia mwagia nini, mara sijui kuna vitu, yani sijui unanielewa, yani kuna vitu fulani vya nje ya uwanja mimi vinanikera ndugu yangu Mayunga.
Nakupata ya.
Yani hivyo vitu vya nje ya uwanja vinaniudhi. Mimi nataka tucheze mpira. Sijui unanielewa?
Boli itembee.
Boli litembea ni kwamba hapa tuone kabisa flow timu inavyocheza wa dakika 90 uwanjani. Yaani kusio kuna haya mambo, si huyu kafanya hivi, si kuna nini, kuna huyu sijui kapeleka huku, sijui kahamisha goli kati ya unga, na mambo ya kulainisha. Umeelewa? Huyu sijui na huyu ndugu, mambo ya huyu na huyu ndugu yasiwepo kwenye ligi. Sababu ule ushindani, ile ladha ya ushindani wenyewe unapungua. Lakini katika kitu ambacho kinawakera wanasoka wengi, naamini sio mimi tu, wengi, kuna swala la kujiangusha na kupoteza muda kwenye mchezo.
Yeah, wengi.
Timu imepata bao labda au inajaribu kudefend ushindi wake. Kuna namna nzuri ya kudefend ushindi, sio kulalalala kila baada ya dakika 2 mtu kajiangusha analala, anakuja anazimia, kumbe hajazimia. Yaani kuna vitu fulani ambavyo kwa level ambayo tumefikia tunabidi tuachane navyo. Tujaribu kutengeneza ligi ambayo iko strong, intensity iongezeke. Unajua vile kuna vitu fulani hivyo yani nataka nivione kwenye ligi ya
Bwana mimi nakushukuru sana. Kuna lolote ambalo unataka kumalizia?
mimi bwana nawashukuru kwa kuweza kunialika hapa.
Yeah.
Naamini kabisa vitu ambavyo navizungumza vinakuwa vinawafikia audience wengi zaidi kuliko nikiwa maeneo mengine. Kwa hiyo hii ni heshima mmenipa. Nashukuru sana.
Bwana mimi nakushukuru.
Haya, asante.